Wekundu wa Msimbazi watano mama.
Ukalipe nini baba?
Kodi, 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 eh?
Ah, Mama Chuse nini bwana? Mbona kila siku mambo ya ugomvi ugomvi kwa nyumba?
Njoo. Wewe.
Eh?
Umenisahau? Unanijua vizuri?
Mimi iko nakujua vizuri tu kuanzia juu mpaka kwa chini ya unyayo huko.
Halafu unajua mimi mtoto wangu hataki stress au unataka mtoto wangu atoke kabla ya siku? Eh? Naomba unipeleke kwa hao mawara zako mmoja by mmoja.
Mapiano. Sasa wewe, mimi nina wala gani? Wakati nafasi kwa moyo yangu iko imejaa, uko peke yako. Hapa nilipo memory card iko imejaa mbwe. Hapa nilipo unavyoona flash iko imejaa mbwe. Hapa nilipo diski iko imejaa. Mama Amani Machemba iko najua. Saidi Machemba iko najua. Huku kwa nyumba yetu huko.
We.
Eh?
Tena ungenyamaza kabisa. Usije ukanipandishia mashetani.
Ah.
Naomba unipeleke tena
Mama Chuse, wapi sasa?
Unataka nitakukata ngumi wewe. Nitakutoa taya.
Mama Chuse, Wewe sikiliza nikwambie.
Nitakupiga chifuti wewe. Wewe.
Eh?
Nitakupiga flying fish double kick wewe. Au nikutoe macho.
Ah.
Yasiwaone hao wanawake. Au nikung'oe masikio usikie sauti zao.
Mama Chuse wewe acha bwana, mbona hivyo, mbona ugomvi ugomvi iko naendelea kwa nyumba?
Tunaenda kweli.
Eh?
Unanipeleka
wapi sasa? Mama Chuse mwili wenyewe umepachikwa pachikwa. Unajua Mama Chuse mimi mwenzako kila siku nakwambia. Acha mambo ya ugomvi ugomvi. Mama Chuse.
Twende. Geuza.
Wapi sasa?
Huko.
Mama, nakusikiliza. Ongea haraka haraka, na niko busy na mambo mengi ya kufanya.
Na kweli uko busy na una mambo mengi ya kufanya. Yaani unajifanyisha unauza karanga, kumbe unauza vyote. Eh? Kweli haya mavazi ni ya kuuza karanga. Eh? Jamani,
Unachungulia nini? Angalia kabisa ujilimbwase mwenyewe.
Hey.
Unaangalia nini?
Yaani makario kama roderi robeba.
Eh, ndio Mungu alonipa.
Wewe Tena ukoma. Hiyo tabia ya kutembea na mume wangu uache. Unafikiri sijui?
Ha.
He, unashangaa, he, unaitika.
Lo wape. Mimi nitembea na mume wako. Mume wako gani kwanza huyo?
Unajifanya umjui. Mume wangu anaitwa Omera wa Kijaruo aka Baba Chuse.
Sasa mimi nitakaga tu najua tu Wajaluo Wajaluo. Kwani mimi Wajaluo wa nini jamani? Siwajui, simjui huyo mume wako jamani. Mbona hivyo mama jamani?
Ina maana wewe humjui Baba Chuse wewe? Humjui Baba Chuse wewe?
Simjui. Eh.
Humjui yule Mjaruo? Humjui? Kwa vile sasa umeona wa kwako yule matumfutufe yule matufetufe, yani kaka kama matuntufe. Hakufai. Hasa umekuja kuchukua reli modo wangu.
We mama jamani, au unamuongelea yule kimbaumbau yule ambaye hana afya, afya yake mgogoro ambaye ukimfanya tu hata hivi anadondokea kule. Ndio huyo.
Yaani mume wangu unamuita chimbaombao na wakati mimi ninakula ninashiba narizika ninalala kabisa usingizi wangu. Ndio maana anakauka zaidi kwa ajili yako wewe.
Sasa mama, ngoja nikuulize swali. Hivi kwa akili yako ya kawaida tu, tusitumie hata degree wala masters. Unapomwona huyo mume wako, Yule ambaye amepepea pepea mwepesi mwepesi kama karatasi. Na mimi ukiniangalia Slay Queen akisukuma, he? Mtoto mashallah.
Queen
Ukiniangalia mimi na yeye tunaendana.
Au unaona hili tumbo tu. Mimi nikazaliwa vizuri, mimi koku bwana wewe, kwetu sisi wazuri warembo. Tena beautiful. Unaniangalia hapa black beautiful.
Sikiliza nikwambie bana.
Acha wewe ya kwako ya madukani hayo unachukua jua likiwaka unatafuta mwamvuli. Tena usinipigie kelele.
Sikiliza nikwambie bana, unahangaika bure, utamaliza nguvu zako za kike bure.
Hey. Hey.
Mimi yule, mimi na huyo mume wako ni kama maji na mafuta. Ni kama Ubungo na Texas. Labda angekuwa na hela ningemfikiria fikiria. Sasa hela hana, mwili hana. Yaani kapo kapo tu kama kamezaliwa kama kande vile. Mimi wa nini yule? Na ukisikia labda siku moja amekufa ndio ujue nimetembea naye. Maana nitamuua.
Piga fingerprint.
Wewe jamani, wewe mama.
Wewe. Nitakata snake boys nikikupiga monkey shadow wewe. We. Furushi age.
Pepo punda.
Mpenzi wangu, unajua kuna kitu huwa sipendi kabisa kutoka kwako.
Kitu gani tena?
Hii tabia ya kuwa tapeli, yani mtaani wanakusema vibaya, huwa sipendi kabisa hiyo hali.
Unajua siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Kwa matunda yapi baba?
Mimi like apple. Yaani ukiweka apple na mimi pale unaona kabisa vinafanania. Tena lile lile la kijani. Umenielewa? Na mimi ngoja nikwambie kitu kimoja nacho ambacho hujawahi kugundua katika maisha yako. Mimi nikinyoa hizi ndevu, nikatengeneza rasta zangu vizuri, nikaweka ile black shine. Si ndio maana yake? Mimi ni bonge la handsome. Kwa wao wananiangalia kwenye jicho la tatu, sio jicho la nyama. Wanajua kabisa wanataka kukupola muda wowote. Na asilimia kubwa wanaokuambia umbea, ukiona wanawake ujue wananitaka. Ukiona wanaume ujue wanakutaka.
Anyway, tuachane na ushaanza kunichanganya. Kuna kiasi cha pesa nimekuja nacho hapa.
Eh.
Hii pesa hii nimekuletea ukalipie chumba.
Chumba.
Ukalipie nini?
Chumba.
Sio guest, chumba unachoishi.
Ndiyo. Wekundu wa Msimbazi watano mama.
Ukalipe nini?
Kodi.
Ukalipe nini baba?
Kodi, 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 kodi eh?
Hivi una akili kweli? Nimekupa sasa hivi pesa yangu kalipie kodi. Huyo mwanamke unayemwangalia amenizidi nini mimi? Eh? Ndio maana tunasemaga wanaume wote ni mbwa. Niangalie vizuri kuanzia utosini mpaka unyayoni. Alafu niambie hicho kimada hicho kimenizidi nini? Nijibu. Unielewe? Nakuuliza wewe, amenizidi nini huyo? Niangalie vizuri. Au hizi nywele zinakuzuia? Niangalie vizuri. Unijibu eh?
Mambo.
Poa.
Mzima? Unajua kuna maisha baada ya maisha eh? Sio, unanielewa vizuri? Alafu kuna watu na viatu. Na hii si unanielewa vizuri eh? Sasa sikiza vizuri. Tukutane. Kamo kamo.
Hiyo ni hela.
Kamo.
Hiyo ni hela kumbe.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwana, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika, nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwanake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana. Chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika, nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Yaani pombe ndo ninajilaumu mpaka sasa hivi. Yaani kwa sababu gani mimi ningekuwa sijalewa ningejikunguzua hapa, najikuta asubuhi nimelala na boska tu. Bora sa boska na mtu nimemkosa, lakini kachukua kila kitu, kachukua simu yangu, kachukua hela zangu zilizobaki. Jamani, nitakuwa mgeni wa nani?
Haya mzee wa kutazama nyashi, unafanyaje hapa?
Nimechoka hapa, najua nilienda kulipia kile chumba toka jana. Kwa hiyo leo nikawa nimefuata funguo. Kwa hiyo baada ya kufuata funguo sasa nimepita sehemu kuna mbwa. Wale mbwa ndio wamenikimbiza kweli, ndio nimekuja hapa napumua unavyoniona hivi hapa. Mijibwa.
Unaniona mimi mtoto? Kwa nini simu yako haipatikani?
Simu. Simu hela ilikuwa ya dalali haijatimia. Sababu alinipa hela chumba tu. Hela dalali ilikuwa haijatimia. Kwa hiyo ikabidi nimwachie simu yangu akae nayo mpaka hela yake itakapotimia. Basi niende nikachukue simu yangu nikaigomboe, kazi nimeweka bondi kama poni.
Simu nimempa dalali nikaona niweke bondi maana kila dalali ilikuwa haijatimia. Haya, kilichokusababisha kwa nikimbia ni nini?
Mimi sijakimbia, nilikuwa kwa sababu mimi unanijua mimi mtu wa pombe. Nikawa na ile hela naiwaisha haraka haraka niipeleke kwa baba mwenye nyumba.
Yote 9 la 10 naomba hela yangu.
Sasa kama pesa umenipa mimi jamani, nimeenda kutoa kule kodi ya chumba. Na nimekwambia hadi simu nilipoiacha dalali amenijia juu anataka hela yake.
Baada ya mimi kukupa pesa yangu, alivyopiga tu mdada mwenye hii, ukaona mkimbilie uniache mimi eh? Mtoto watu mwenye shepu la Kichaga, ukaona uniache, si ndio?
Jamani, mama yangu, mke wangu, mama chanja la azizi la roho mkaliaini jamani. Mimi jamani leo uniamini jamani, na wakati nimeenda kulipia. Toka lini nikakudhulumu wewe jamani, Mchaga wangu, Miss Kilimanjaro. Kweli mimi.
Mguu wako mguu wangu, twende kanionyeshe hicho chumba.
Yaani mimi sehemu yangu kabisa ya kulala, nikudanganye sehemu yangu ya kulala. Si unaona? Yaani kwa sababu cha msingi naweza
Halo? Ah, nakuja. Naomba dakika 2 nakuja.
Unaongea na nani kwenye simu? Huyo ni nani huyo? Unaongea na mwanaume, mimi niko hapa hapa.
Heka heka za maisha Zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala